Nataka tufungue maandiko katika kitabu cha Yohana kifungu cha 10. Nataka tusome mstari wa 7 mpaka 14. John chapter 10. Nataka nisome mstari wa 7 mpaka wa 14, kisha tutaweza kuendelea kutoka hapo na Bwana ataenda kutubariki. Bwana ataenda kutubariki. Nitasoma kwa lugha ya Kiswahili na taendelea kutoka hapo. Maandiko inasema, that is John chapter 10 verse 7 to 14. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndiye mlango wa kondoo. Mimi ndiye mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndiye mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, umwona mbwa mwitu anakuja, akaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wananijua mimi. Baba, ninakushukuru na kusema ni asante kwa neno lako ambao tumesoma mchana huu wa leo kwa umoja na kwa pamoja. Naomba Roho Mtakatifu atusaidie unapoenda kutafakari na kunena kupitia kwa maandiko haya, tusaidie tupate mafuta ya kupokea kile ambacho Roho wa Mungu anazungumza mchana huu wa leo, aelewe neno lako, kapate nafasi pia ndani ya mioyo yetu na kudumu. Asante, uinuliwe na utukuzwe milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Kuna mambo muhimu ambao Yesu Kristo aliweza kueleza wanafunzi wake kupitia kwa haya maandiko. Ukisoma hiyo John kuanzia mwanzo, utakuta alijaribu kuwaeleza waelewe yeye ni nani, na wale waliotangulia manabii na wasomi, watu wengi na njia nyingi ambazo watu walifuata. Alitaka waelewe yeye ni nani, yeye ni nani na anasimamia nini akiwa pamoja na wao, ni nini hasa alikuja kufanya. Na tunaona akiwaeleza kinaganaga, kisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6, ndio alifanya kuwaeleza ya kwamba yeye ndiye mchungaji mwema. Wale waliokuja mbele zake hawakuwa wachungaji, walikuwa ni waizi, wale ambao wanapitia kwenye madirisha na wanaiba kondoo. Lakini yeye mwenyewe ndiye mchungaji mwema, na akaeleza kazi ya mchungaji, vile mchungaji mwema anafanya. Akawaeleza kwamba mchungaji mwema anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, yaani anajitoa mwanga kwa ajili ya kondoo wake ili akaweze kuwaokoa. Na naamini ya kwamba sote tunakumbuka ushuhuda wa Daudi wakati ambapo alikuwa anaongea na Sauli, alimwambia kwamba yeye amekuwa akichunga kondoo wa baba yake, na adui akija, mbwa mwitu ama simba, Ama ule ambaye anaitwa nani? Dubu. Ni dubu ama anaitwa nani? Akija akichukua kondoo, yeye alikuwa anaenda anamkamata na anamnyang'anya kondoo. Yaani hiyo ni kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Kondoo tu, mtu ambaye ameajiriwa alikuwa anamaanisha ya kwamba yeye hatari kama hiyo ikija hata hatarisha maisha yake kwa sababu ya kondoo. Atakuwa hana thamana ya ile kondoo na ataacha mbwa huyo dubu akule ama simba akule. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye si mchungaji ambaye ni mwema, sio mchungaji ambaye ni mwema wa kondoo, si mwenye kondoo. Lakini yule ambaye ni mwenye kondoo ambao ni mchungaji mwema, adui akija, yeye ataenda aweze kunyang'anya yule adui yule kondoo na akaweze kumuhifadhi. Na akazungumza Yesu wakati mwingine akiongea juu ya kondoo, akasema pia mchungaji mwema, kondoo mmoja akipotea anaacha wale 99, anafuata yule kondoo mmoja. Alikuwa anawaeleza waelewe thamana ya kondoo, na akawaeleza ya kwamba yeye Yesu Kristo ndiye mchungaji mwema. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye mwenyewe atatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake, na wote wale ambao ni wa kondoo wa malisho yake wanamjua na yeye anawajua. Yaani hakuna kondoo amjui, anajua kondoo wote, hata wakiwa wako wengi namna gani. Huwa kule Syokimau tunakutana na Masai wakiwa na ng'ombe nyingi sana, hata kondoo. Naweza kuona kijana mmoja ako na kondoo karibu 100 weupe wengi, na anawajua wote, anawajua kwa sababu yeye ndiye mchungaji wa wale kondoo. Wanajua zile ng'ombe zote ambazo ziko katika malisho au Masai, wanajua. Na nilisikia hata huwa siku ni moja, wanaweza kuwa ni makundi ya watu mbalimbali watatu wamepewa mtu mmoja wa kuweza kuwa mchungaji wa hizo mifugo, na wanajua, na kila mmoja anajua mifugo yake, anajua mifugo yake. Wengine wameweka alama, lakini Yesu alikuwa anataka kuhakikishia waelewe ya kwamba ndio kumekuwa na mambo mengi yaliyotangulia. Kulikuwa na manabii ambao walikuja na sasa wakaisha, wakafika mahali wakaisha, kukaja sheria, Torati ikaja na mambo mengi ambao yalikuwa yamekuja mbeleni ya kuelekeza watu kwa Mungu, lakini hayakufaulu. Hayakufaulu kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba kulikuwa na kitu ambacho kinakosekana, na ile kitu ambacho kilikuwa kinakosekana ni ile sacrifice ambayo Yesu Kristo alikuja kufanya kwa ajili ya kondoo zake. Na anasema hivi, anasema mchungaji mwema yeye anatoa uhai wake kwa ajili wa kondoo wa malisho yake. Na hivyo ndivyo Yesu Kristo alivyofanya, na akafanya kwa ajili yetu sisi wenyewe, na akawaeleza. Ukisoma hapo katika mstari wa 10, anaeleza kinaganaga, anasema ya kwamba mwizi huja kwa kazi ya kuiba, huja kwa kazi ya kuua, na huja kwa kazi ya kuweza kuharibu. Lakini yeye alikuja ili tuwe na uzima na tukuwe na uzima teletele. Ndio tunaishi katika ulimwengu huu asubuhi ya leo na mchana huu wa leo, lakini nataka niseme ya kwamba kuna mambo mengi ambayo tunastahili kuelewa ambao Yesu Kristo akiwa mchungaji mwema alikuja kufanya. Jambo la kwanza ni kuelewa kazi ya mchungaji. Kazi ya mchungaji inaweza kuwa katika mambo manne. Jambo la kwanza la mchungaji ni kuweza kuchunga, kulinda wale kondoo. Hiyo ni kazi kubwa sana ya mchungaji anafanya, anawalinda, analinda kondoo kwa malisho yake.
Anawalinda kutokana na nini? Anawalinda kutokana na danger, kila danger ambao inakuja, maadui wale wanakuja. Kazi ya mchungaji ni kulinda wale kondoo, na Yesu Kristo ameweka ulinzi wake juu ya maisha wa kondoo wake. Sisi ni kondoo wa malisho yake, na yeye ameweka ulinzi juu ya maisha yetu ambao umekamilika. Maandiko inasema ya kwamba yeye mwenyewe Mungu wetu hatatuacha hata kama hatatuacha hata hali zikiwa namna gani, na hapo kwa ajili ya kuweka ulinzi juu ya maisha yetu. Hivi ulivyo hapa, anajua mahali huko, anajua ile kitu unaketia, anajua ukitoka hapa mahali unaenda, kwa sababu hakuachi. Yeye mwenyewe ako ndani yako akiwa Roho Mtakatifu, na anatembea na wewe, na anatembea na malaika wa Mungu wanatembea na wewe kuhakikisha wewe uko na ulinzi uliokamilika. Yesu Kristo akiongea juu ya watoto na mambo ya kiungu, ukisikia mtoto hata kama ametajwa kwa njia gani, sisi ni watoto wa Mungu. Na anasema hivi, anasema malaika wa watoto wanasimama mbele ya kiti cha Mungu Baba kupeana ripoti juu ya wale watoto. Kwa hivyo sisi ambao tuko hapa tuko na ulinzi mkali ambao Mungu ameweka kwa ajili ya maisha yetu. Mishale ya usiku, maandiko inazungumza mishale ya usiku katika Zaburi ya 90, nafikiri 91, ya kwamba inarushwa, lakini Mungu anatulinda. Mishale ni mambo ya giza, mishale ni mambo ya giza ambao yanarushwa. Na ukisoma Isaia 54 mstari wa 17, maandiko inasema hakuna silaha yoyote imetengenezwa kinyume na sisi itakaoweza kufaulu, hata matamshi ya vinywa vya watu. Huku Kambani tunajua watu wanaweza kutamkia kitu, na si mchawi, ile mate tu ya kutamka, anaweza kutamkia kitu ukashikwa hata na ukaparara kwa sababu ya mate ya mtu, kwa sababu ya mate, yaani kinywa chake kina mate machafu ambayo yanaweza kufanya mambo yako yakawa yako sawasawa. Na maandiko inasema tuko na uwezo kupitia kwa Yesu Kristo ya kukashifu kila neno ambao limeachiliwa kinyume nasi. Kwa hivyo Mungu ameweka ulinzi mkali juu ya maisha yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni mchungaji mwema, anaweka ulinzi juu ya maisha yetu kama mchungaji mwema. Jambo la pili ambao mchungaji anafanya ni kulisha wale kondoo. Yeye analisha wale kondoo, yeye analisha wale kondoo. Na ndio maandiko inasema pale ya kwamba Yesu mwenyewe alikuja tuwe na uzima na uzima tele tele. Kwa Kiingereza inazungumza abundant life, yaani tuwe watu ambao wako na abundant life ni watu wameshiba, ni watu wako na afya njema, ni watu ambao wako at peace, ni watu ambao wanaenjoy ile life ambao wanaishi. Hiyo ndio jambo moja ambaye mchungaji wa kondoo anafanya, analinda wale kondoo wake na anawanywesha. Nakumbuka wakati nilikuwa kijana, nilikuwa nachunga ng'ombe katika hii eneo nikiwa kijana mdogo, na ilikuwa saa 7 hivi ikifika, tunawapeleka pale kwenye mto, tunawapeleka kwenye mto, wanaenda wanakunywa maji na tunaendelea na kuwalisha mpaka jioni. Wakikosa kukunywa maji, tutajulikana tu jioni hatukuwapeleka, kwa sababu atakuwa hawana maziwa ya kutosha. Kwa hivyo ilikuwa ni desturi ya kwamba tunawalisha mchana na jioni tunawapeleka, mchana tunawapeleka kwenye maji, wanaenda wanakunywa, na tulikuwa tunawalinda wasiingie kwa mashamba na wasipate hatari yoyote, kwa sababu sisi ni wachungaji. Kwa hivyo kazi nyingine ya mchungaji ni kulisha na kunywesha kondoo wake, na maandiko inasema hivi. Ukisoma Mathayo 6, maandiko inasema tusihangaike tutakula nini ama tutakunywa nini. Tusihangaike tutakula nini ama tutakunywa nini, kwa sababu Mungu anajua. Kama analisha ndege wa angani ambao hawawezi kulima, Wala hawezi kustoa chakula, hawajui, wanastoa tu kwa tumbo na ni hivyo. Je, Mungu wetu ataweza kutulisha namna gani? Yeye ni Mungu ambaye anatulisha na anatunywesha, anatunywesha kupitia kwa Roho Mtakatifu. Alimwambia yule Msamaria mwema, sio yule Msamaria mwema, yule mwanamke aliyokuwa naye kule kwa kisima, akamwambia hivi, akamwambia yale maji ambao ninaweza kukupatia ukakunywa hautasikia kiu tena, kwa sababu ukinywa maji ya Yesu Kristo hautasikia kiu tena. Kwa hivyo kazi ya mchungaji, analinda, analinda kondoo, analisha kondoo wake, ananywesha kondoo wake, kwa sababu yeye ni mchungaji, na kisha anayajua majina ya kondoo. Na akasema hivi, wale waliotangulia walikuwa ni waizi, walikuwa ni wanyang'anyi, na kondoo hawakuwafuata. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakujua sauti yake. Sisi tumebarikiwa wapendwa, asubuhi ya leo, kwa sababu tuko na mchungaji wetu ambaye ni Yesu Kristo. Huyu mchungaji wetu ambaye tuko naye ni mchungaji ambaye anatushughulikia. Wewe huwezi kuelewa kama unashughulikiwa wakati ambapo unapitia hali ambazo uzielewi. Pengine ukija kwa ibada asubuhi ya leo hukupata kikombe ya chai, na si kwa sababu ya kwamba hukuwa na wakati, pengine hukuwa na hiyo kikombe ya chai, na unashangaa huyu Mungu anakushughulikia namna gani? Unajua mchungaji mambo yake yanakuwa ni broad na pia yanakuwa ni narrow. Kuna ile uchungaji ambao unagusa kila kondoo na anajua wale kondoo ambao wako wiki, anajua kila kondoo ile hali ambao amepitia na ile hali ambao ako ndani yake, anaelewa kwa sababu ni mchungaji mwema. Na furaha yetu asubuhi ya leo ama mchana wa leo ni kujua ya kwamba Mungu wetu anatujali, Mungu wetu anatupenda, na Mungu wetu anatujua. Anakujua wewe mahali ambapo ulipo, anajua hali ya moyo wako, anajua kipindi ambacho unapitia. Tuko safarini na vipindi ambavyo tunapitia saa ingine zinakuwa na changamoto, lakini tunashukuru Mungu ya kwamba ametuahidi hata tukipitia kwenye maji mengi, maandiko inasema ya kwamba atatushika mkono. Ndio tunapitia na tunashukuru tunapitia, hatuwezi kukaa ndani ya maji mengi, tunavuka ng'ambo ile nyingine na hatuvuki peke yetu. Wa yule ambaye ni mchungaji wetu ako pamoja nasi. Kumbuka vile ambavyo ilivyofanyika kule katika bahari ya Shamu, wakati ambapo majeshi ya Wamisri yalijaribu kufuata wale ambao walikuwa ni wana wa Israeli wakivuka ile bahari. Maandiko inasema hivi, inasema ya kwamba wao ambao walikuwa ni Wamisri hawakujua kama hao wana wa Israeli wako na mchungaji ambao anawashughulikia. Mchungaji wao ndio alikuwa amegawa ile bahari, yeye yule mchungaji wao, na wakiwa ndani ya hiyo bahari alikuwa ameweka ulinzi juu ya maisha yao, na wakivuka ng'ambo ile nyingine walikuwa pia ameweka ulinzi juu ya maisha yao. Lakini hao wengine au walikuwa ni wa kutoka kule Misri, hawakuwa na mchungaji, hawakuwa na mchungaji, hawakuwa na mchungaji. Na kwa sababu hawakuwa na mchungaji, hawakuwa na mlinzi, hawakuwa na mlinzi. Na wakati walithubutu kuingia kwa ile maji, maandiko inasema maji ilirudi, kwa sababu maji iko na uhuru wa kurudi na kuendelea na kuocha kwa ile sehemu yake. Wao wakamezwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa hawana mchungaji. Lakini wana wa Israeli walikuwa na mchungaji na walipita wakavuka ng'ambo ile nyingine na wakaendelea na maisha. Wale wengine ambao walikuwa na mchungaji wakiangamia. Wewe umebarikiwa ya kwamba uko na mchungaji, na mchungaji wako ni Yesu Kristo, mchungaji ambaye anakujali, mchungaji ambaye anakulisha, mchungaji ambaye anakoreki maisha yako yakienda kando. Nataka ukumbuke Katika kitabu cha Zaburi 23, Daudi akitoa ushuhuda wake anasema, Bwana wewe ndiwe mchungaji wangu na sitapungukiwa na kitu. Bwana wewe ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Anajua hata ukiwa hauna, unajua ukielewa mchungaji wako kile akunacho kwa ajili yako, hata wakati hauna unajua uko nacho, hata wakati umepungukiwa unajua uko nacho. So long as you have Christ in you, so long as mchungaji wako ni Yesu Kristo. Maandiko inasema katika Waefeso 1 mstari wa 3 ya kwamba tumepewa kila kitu ndani ya Kristo, hakuna kitu ambacho hatujapewa. Na ndio Daudi akashuhudia akasema ya kwamba Bwana wewe ndiwe mchungaji wangu na sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa. Alielewa ya kwamba hatapungukiwa na chochote, hatapungukiwa na chochote, na akajua ya kwamba Mungu wake anamlinda. Ndio anasema najua hata nikipitia katika bonde la mauti, hata nikipitia katika bonde la mauti. Wengine wetu hapa wanaweza kuwa wanapitia katika bonde la mauti. Unaweza kuwa uko mahali ambapo unasikia mwili wako unatetemeka, haujui what is happening next, haujui ni kitu gani kitatendeka juu ya maisha yako. Unaona giza pale mbele, unaona kama maisha yako yamesimama, yamekwama. Haikuwa hivyo kwa Daudi. Alijua, akajua kwamba hata nikapita kwenye bonde la mauti, nikapita, yani bonde la mauti, sijui bonde la mauti litakaaje, sijui kama unakanyanga mauti ukikanyanga na miguu ama upande huu wa kulia na upande huu wa kushoto, mauti iko hapo inakuchekelea, inataka ikukamate ikumaliza. Lakini Daudi anasema hata akipitia hapo, namuona akipitia hapo akiimba tenzi, akipitia hapo akiimba nyimbo za sifa, kwa sababu alikuwa ni mwimbaji. Bonde la mauti, upande huu ni mauti, upande huu wa kulia na kushoto ni mauti, na ndani ni mauti, na juu ni mauti, lakini anapitia kwenye ile bonde akiwa na ujasiri, akijua ya kwamba Mungu wake analinda. Naona huyu mwandishi ambaye aliandika hii kitabu cha Yohana, mahali tumesoma Yohana mwenyewe ni kama alikuwa anasikia haya maandishi ambao Daudi alikuwa ameongea hapo akitoa ushuhuda. Jambo lingine alisema, anasema Daudi ya kwamba Bwana mwenyewe anamwandalia chakula mbele ya watesi wake. Yaani hivi maadui wamemzingira hivi, na Daudi anamega mkate, anakula chakula. Kwa sababu gani? Kwa sababu ako na mchungaji mwema ambaye anamlinda na wala hakuogopa. Anasema gongo lako na fimbo lako linanifariji. Correction ya mchungaji mwema, kondoo hawatoroki kwenye zizi ati kwa sababu kile kijiti cha mchungaji mwema kimewagonga gonga kikiwarudi. Hapana, wanagongwa hivyo wakirudi wakiwa corrected na wanaendelea kukaa na mchungaji mwema katika malisho. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanamuelewa mchungaji wao. Maandiko hapa tumemalizia katika hiyo mstari wa 14, Yesu anasema ya kwamba wale wangu ninawajua, nao mimi wananijua. Yaani kuna that kind of relationship ya kuelewana. Kondoo anaelewa mchungaji wake na mchungaji anaelewa kondoo wake. Na leo nataka nikwambie wewe ambao uko hapa, ujitie moyo, usimame kidete, usiogope lolote. So long as you have Christ on your side, wewe uko sawasawa. Hata kama hali on the ground inakaaje, hata kama imechafuka on the ground, kama ground imechafuka, Bwana ambaye ni mchungaji wetu kila wakati ako pamoja na wewe. Kumbuka alitoa uhai wake kwa ajili yako, akatoa uhai wake kwa ajili yako pale msalabani. He went through a lot of pain just because of you. Aliacha utukufu wake mbinguni kwa ajili yako. Alipeana kila kitu ambacho alipewa. Ukisoma maandiko katika Mathayo 28 mstari wa 18, Yesu Kristo alisema hivi, akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na ulimwenguni. Kwa hivyo enendeni, Eneni mkaweze kuhubiri Injili na nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Yaani mamlaka yote ambao alipewa, uwezo wote ambao alipewa, ameifanya kuwa available kwetu kupitia kwa yeye kuwa ndani yetu, na kwa sababu ako ndani yetu na tumepewa kila kitu ndani yake, sisi hatustahili kufadhaishwa na chochote, kwa sababu it is not about us, it is not about you. Wewe ni kondoo, yule mchungaji ambaye anayekuchunga, that is what matters. Na maandiko inasema katika kitabu cha kwanza cha Yohana kifungu cha 4 mstari wa 4, he who is in us is greater than that is in the world. Yule ambaye ako ndani yetu ako na mamlaka zaidi, ako na nguvu zaidi, ako na uwezo zaidi, ako na whatever it takes to give you that abundant life, ako na hiyo uwezo. Kwa hivyo nataka niseme nini? Nataka niseme ndio, tuko katika ulimwengu huu. Yesu Kristo alituombea katika Yohana 17 akasema tukae hapa ulimwenguni, lakini tusiwe wa ulimwengu. Tukiwa hapa ulimwenguni, kuna mambo ya ulimwengu ambao tutashiriki. Tutashiriki mateso ya hapa ulimwenguni, tutashiriki magonjwa ya hapa ulimwenguni, tutashiriki kuvunjika moyo tukiwa hapa ulimwenguni. Lakini tuelewe jambo moja, hata tukivunjika moyo, hatuvunjiki moyo kama watu wa ulimwengu. Tunavunjika moyo tukiwa tunajua tuko na mchungaji mwema. Tunaweza kukosa chakula, lakini hata tukikosa chakula hatukosi kama watu wa ulimwengu ambao hawana matumaini. Sisi tunakosa tukiwa tunajua tuko na mchungaji mwema ambaye anatulisha na anatulinda na ako pamoja nasi, na aliahidi ya kwamba hatatuacha. Mwandishi wa Zaburi 27 alikuwa ni Daudi. Daudi aliandika akasema hivi, ukisoma hiyo Zaburi ya 27 mstari wa 10, akasema hata baba na mama wakiniacha, ninajua wewe uko pamoja nami. Na akasema katika mstari wa 14, 13 na 14 hapo 27 ya kwamba anajua ya kwamba ataona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Mungu wetu ana mema kwa ajili yetu na tutayaona. Wewe ndio unahangaika hapo peke yako, wewe ndio unakosa imani ya kujua kwamba utaona Bwana katika nchi hii ya wenye uhai. In our world today, not in heaven, here katika ulimwengu huu utamuona Bwana. Na hiyo ndio ilimpatia huyu Ayubu nguvu. Alikuwa anasema ninajua siku moja nitamwona Bwana akisimama katika nchi hii kwa ajili ya wokovu wangu. Nitamwona Bwana akisimama. I know my Redeemer. I know my Redeemer will stand. I know my Redeemer will come. Akawa na ujasiri, ameraruka mwili, mwili umegonjeka, umeharibika, ameacha na watu, na wale ambao wamekuja kumfariji na kumtia nguvu na wanamkashifu. Yaani ako peke yake katika imani yake, lakini anasema ninajua nitamwona Bwana katika nchi hii ya walio hai. Na Daudi akasema hivi, akasema ningekuwa nimevunjika moyo kama singejua niko na Bwana. Hiyo mstari wa 13, 27, hiyo Zaburi ya 27, akajua ningekuwa nimevunjika moyo, ningekuwa nimevunjika moyo kama ningejua sitamwona Bwana katika nchi hii, sitaona mema ya Mungu katika nchi hii. Na akapiga moyo wake, akaambia moyo wake hapo mstari wa 14, moyo wangu tulia, ngoje Bwana, tulia, tulia, ngoje Bwana. Na mimi nataka nikwambie ya kwamba ndio hali saa nyingine haziko vile ambavyo tunatarajia, lakini tulia, ngoje Bwana. Utaona mema ya Mungu katika nchi hii ya wenye uhai. Utaona Bwana, utaona si mbinguni peke yake. Tunajua kuna mema mengi yanatungoja mbinguni, lakini katika nchi hii ya wenye uhai tutaona mema, tutaona mema, kwani Mungu wetu anatuelewa na anatujua. Kama mchungaji wetu anajua kupungukiwa kwetu, anajua nguvu zetu, anajua udhaifu wetu, na anajua hata kama kuna hali ambao umekwama, unaona kama Hauna njia ya kutoka kwenye hiyo shimo. Maandiko inasema he already has a plan for you. Ukisoma Jeremiah 29 mstari wa 11, he has good plans for you. He has an exit plan ya kukutoa kwenye hiyo deni ambao ina threaten kufagia vyombo vyako, kufagia vitu vyako. Ako pamoja na wewe, ako na plan vile ambavyo utasimamia hiyo mahitaji yako. Kwa nini? Kwa sababu he cares for you. Maandiko inasema yeye hayuko kama shetani, hayuko kama shetani aliyekuja kuiba. Anakuja kuiba amani yetu, anakuja kuiba mali yetu, anakuja kuiba vitu vyetu. Shetani anakuja kuua vile ambavyo vina uhai ndani yetu, na anakuja kudestroy. Mungu wetu hayuko hivyo, alikuja tuwe na uzima na uzima teletele. Why? Because he loves and he cares for us. Ile kujua tu ya kwamba Yesu Kristo anatupenda, hiyo inastahili kututia nguvu, kwa sababu tunajua nini? Tunajua kando na kuwa watoto wake, vile tulivyo watoto wake hivi tumenunuliwa na damu pale msalabani. Pia sisi ni kazi ya mikono yake. Yeye ndiye ametuumba, yeye ndiye ametuumba. Tunaweza kuwa damu haijatosha kuinua imani yetu, lakini jua ya kwamba Mungu mwenyewe Yesu Kristo ndiye amekuumba. Maandiko yanasema kwa Wakolosai chapter 1 verse 16 ya kwamba vitu vyote vinaonekana na visivyoonekana, vitu vya kuonekana na macho haya na visivyoonekana, hata zile zinaonekana na darubini, vyote vyote vinavyoonekana viliumbwa kwa uwezo wa Yesu Kristo mwenyewe na vikaumbwa kwa ajili yake. Sisi ni sura ya Kristo, sisi ni sura ya Mungu, na kwa sababu ya hiyo we should be strong in our faith, kujua kwamba yeye kama alituumba atatushughulikia, yeye kama alitununua na damu yake atatushughulikia. Na anasema hiyo haitoshi, anasema bado pia ni rafiki wa karibu, Mungu wa kutegemea, kila wakati ako pamoja nasi. Aliuliza wanafunzi wake, ni rafiki gani aliye mwema kama yule ambaye anatoa uhai wake kwa ajili yako? Anatoa uhai wake, rafiki anatoa uhai wake kwa ajili yako. Wewe unakafadhaisha na nini? Ni kitu gani kinakuhangaisha? Unakosa usingizi? Ni hali gani ambayo inakufadhaisha hapo nyumbani? Saa ingine tunafadhaishwa hata na relationship za hapo nyumbani, unavunjika moyo, unaacha church, unasema ya kwamba hii maisha imekuwa ni ngumu, hata huyo Mungu sijui boma yangu ikiharibika alikuwa wapi, hata Mungu sijui mambo yakifika this stage alikuwa wapi. Alikuwa hapo hapo ulipo, ndio sasa uko na mawazo namna hiyo, kwa sababu alikuwa hapo akikupatia uhai, alikuwa hapo akikushika mkono, ambaye amekushika mpaka ukafika mahali ambapo umefika. Kwa hivyo wapendwa, tukae tukijua kwamba hatuko peke yetu, hatuko peke yetu, tuko na Mungu anatupenda, tuko na Mungu anatujali, tuko na Mungu amejitoa kwa ajili yetu. Tukitingizwa na hali, tutingizwe tukiwa ndani ya Kristo, na tukikaa ndani ya Kristo tusiwahi toka, tusiwahi toka, kwa sababu wale wengine maandiko inasema hawakuwa wachungaji wema, walikuwa ni waivi na wanyang'anyi. Tumetoka katika sehemu ambazo tulikuwa na wachungaji wengine, tulikuwa huko katika ulimwengu wa giza, tuko na wachungaji wengine walikuwa ni waganga, waliokuwa ni wachungaji wetu. Yaani tunatembea na tuvitu na mairizi na vitu ambavyo tumejifunga viunoni na vingine tunabeba kwa mfuko, tunasema huyu ndiye mlinzi wangu, nikiwa na huyu hakuna mtu ambaye anaweza kunitingiza. Wengine wanabeba mafuta ya nguruwe, huyo mafuta itakuwa mchungaji wako. Acha nikwambie, hairizi haitawahi kuwa mchungaji wako, hata ukabeba nini haitawahi kuwa mchungaji wako, hata shetani mwenyewe hatawahi kuwa mchungaji wako. Yesu Kristo alisema yeye peke yake, yeye peke yake ndiyo njia, yeye peke yake ndiyo njia, yeye ndiye njia ya wokovu wako, yeye ndiye njia ya ulinzi wako, yeye ndiyo njia ya chakula chako, yeye ndiye njia ya kila kitu. Na wale wengine ambao waliwategemea hapo awali, hao walikuwa ni waizi, hao walikuwa ni wanyang'anyi. Haleluya, haleluya! Waizi na wanyang'anyi. Unajua mwanadamu huwa anaweza kuweka imani yake kwa vitu vidogo sana.
Na wengine wameokoka, wengine wameokoka hivi, wameokoka. Nilikuwa naelezwa na ndugu yangu, wakati mwingine walienda kwa ibada mahali, alienda kwa ibada mahali, kukawa kuna dada mmoja alikuwa anahubiri na anajulikana na mama. Huyo dada akawa anahubiri na akasema hivi, akasema kubeba ilizi si vizuri, si vizuri mtu wa Mungu kubeba ilizi. Sijui kama mnaelewa ilizi ni nini. Mnaelewa? Mnaelewa? Ni ile chamu inapeanwa na mganga na inafungwa, unabeba. Unaweza kuitengeneza vizuri ikawa haionekani kama ni kitu kibaya, lakini ni kibaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni dawa kutoka kwa mganga na ni mlinzi ambao ni tofauti na yule mlinzi ambao Yesu anazungumza hapa. Na huyo mama alikuwa anahubiri, yule mama akasema kubeba ilizi sio vizuri, na akatoa yake, kumbe alikuwa na yake. Akasema mimi tu ndio nabeba hii peke yake, na anabeba kwa sababu ya ushuhuda. Haleluya! Na akairudisha mfukoni. Haleluya! Akairudisha mfukoni. Nikashangaa kweli kweli, kuna wachungaji wengi. Haleluya, haleluya, kuna wachungaji wengi, na shetani anaweza kukuongoza ukawa hata sahihi kuna vitu umejifunga viunoni. Haleluya, haleluya. Na vishanga, vitu vingi ambavyo saa ingine tukiombea watu hapa tunatoa. Haleluya. Si kwamba saa ingine mwenyewe anajua kwa nini anavaa hiyo. Haleluya, anajua. Haleluya, ameweka ulinzi wake hapo, ameweka ulinzi wake hapo. Ikiwa kijana kuna kakitu kulikuwa nimekatiwa, kakitu kalikuwa na kuuzi kidogo, maanake ilikuwa imekatiwa vijana wengi mpaka imebaki sasa unapata tuuzi. Na tulikuwa tunaambiwa ni moyo wa simba, na ukibeba hiyo hakuna mtu anaweza kukutisha. Mwanzo unakumbuka hiyo kwa vijana wakati huo. Haleluya. Chongio cha mnambo. Akiguruma hivi, saa ingine anaguruma sijui inatoka ama inafanya nini. Haleluya. Sijui Fred kama ulipitia kwa hiyo kipindi ya chongo cha mnambo ama tuko anaweza kupitia. Haleluya. Vijana wanatengeneza vizuri, wanaweka kwa kipoti. Akitembea hivi, hata ana expect vijana wakimwona wakimbie. Na tulikuwa tunagongwa hata tukiwa naye. Haleluya. Haikutusaidia kwa sababu sio mchungaji mwema. Tuko pamoja. Si mchungaji mwema. Watu wameweka vitu kwa manyumba zao, wakaita waganga wakaja wakachimbia vitu hapa, na bado waizi wanakuja. Bado waizi wanakuja. Haleluya. Vitu bado zinapotea kwenye maboma. Kwa sababu gani? Mchungaji mwema ni mmoja. Haleluya. Ni mmoja ambaye ni Yesu Kristo, anayetoa uhai wake kwa ajili yetu. Amen. Haleluya. Kwa hivyo Bwana atusaidie asubuhi ya leo tukaelewe, ndio ni kipindi tumepitia hiyo. Yesu alizungumza, anasema kuna wengine walikuja baada yangu, baada yangu, kuna wengine walikuja hiyo kipindi tu cha hiyo chongo cha mnambo hiyo hiyo, na hiyo kipindi ulipitia ukaenda kwa waganga, hiyo kipindi ambacho ulienda kuleta vitu, hiyo kipindi hawakuwa wachungaji. Sasa umepata mchungaji mwema, be assured ya kwamba anakushughulikia. Haleluya. Just be assured ya kwamba uko peke yako. Na mimi wanasema kama nikufa wacha nikufie ndani. Si ni sawa? In fact mahali nimefika hiyo si kitu inaweza nitisha. Kuna kitu inaweza nitisha. Kwa nini? Kwa sababu imani yangu iko mahali. Iko mahali pa juu. Si habari na umri, si habari na kukaa sana kwa wokovu, ni imani. Imani yangu iko juu. Iko juu sana. Kujua kwamba kila kitu, everything is spiritual. Na yule ambaye anashughulika na kila kitu ni Yesu peke yake. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Mimi najua hata milima ikapasuka chini ya bahari, hata vitisho vikaja namna gani, hata upungufu ukaja namna gani, ninajua yule ninayemwamini. Haleluya. Na nitashikilia imani mpaka niende kaburini kama nitaenda. Ile tulikataa hiyo maneno. Haleluya. Haleluya. Tashikilia imani liwe liwalo, sitatingizika. Wewe ndio unatingizika, unaweka imani yako kwa vitu vya waganga, unaweka imani yako kwa watu manabii wa uongo, unaweka imani yako kwa vitu ambavyo vimeumbwa, unaweka imani yako kwa vitu ambavyo havina faida, vinyago. Unaweka imani yako wewe tu ndio unaweka imani, lakini sisi tunajua tunayemwamini.
Na tutashikilia liwe liwalo, liwe liwalo, kuwe na mvua, kuwe na jua, kuwe na uhai, kuwe mauti, tunajua. Haleluya, haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunajua tuko na mchungaji. Kondoo wakiwa na mchungaji hata hawajali, wanalala, wanalala tu kwa usingizi, mchana open, mahali open, mahali ambapo adui anaweza kuja, analala na wanapata usingizi, wanapata usingizi kabisa. Haleluya, wanapumzika kwa sababu wanajua kuna ulinzi wa kutosha unawazingira kutoka kwa mchungaji. Na Daudi akasema katika hiyo Zaburi 23, uniongoza kwenye maji matulivu. Haleluya. Haya ni mahali pa utulivu, anatulia, anatulia. Mungu wetu anatuliza moyo. Sijui kama umetoka ulimwengu ambao ulikuwa ni so, yaani umekorogeka kama mimi, ulimwengu ambao wa giza umekorogeka na mambo ya giza, mambo ya ulimwengu. Lakini sasa tumefika kipindi cha kupumzika ndani ya Kristo, mahali Daudi alisema ananiongoza kando ya maji matulivu, anilisha majani mabichi. Haleluya. You are already taken care of. Kwa nini unahangaika? Mimi naomba Bwana tuwe wajasiri, tuwe watu wa imani, tuwe watu wa kusimama na kusema kwamba ninajua yule ambaye ninayemwamini hawezi kuniacha, hata baba yangu na mama. Kama hiyo Zaburi ya 27, wakiniacha ninajua ya kwamba Bwana ako pamoja nasi. Haleluya, ako pamoja nasi. Kuna mimi nikiwa kijana mdogo, kuna jamaa wa pale kwa kina karibu na kwa kina Fred ambaye alikuwa anapiga gita yake, anaitwa Mtito. Haleluya, haleluya. Bwana tupigia gita huko mtaani, ile box guitar. Na siku moja tukasikia amekufa. Amekufa kwa nini? Ati amejua kwa sababu ameachwa na msichana. Haleluya. Sijui kama mnajua hiyo habari. Wengine wenu mlikuwa hamjazaliwa. Yaani umeachwa na msichana na umejua. Hey, kwani matumaini yako yalikuwa naro namna gani? Haleluya. Yaani ulimwengu wote na hao wasichana warembo hivi huko na mwingine unaweza pata mpaka utoe uhai wako. Haleluya. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hakuwa na mchungaji mwema. Haleluya. Anajua hata nyasi zikiisha hapa kule kwingine anaweza kupelekwa akapata malisho mazuri. Haleluya. Tukashangaa sana imani yake vile ilikuwa ni changa, iliyokuwa ni ndogo. Wengine wetu wakitishwa tu kidogo ni hao, unamsikia amepotea kidogo, akija unasikia ametoka Kitui. Na unajua alienda Kitui, hana relative huko, alienda Kitui kufanya nini? Alienda Kitui kufanya nini? Unamsikia ako Mombasa, kumbe hayuko Mombasa, ako Pemba. Alienda Pemba kufanya nini? Haleluya. Haleluya. Si mnanielewa? Mnanielewa. Ameenda huko Pemba. Hapo ameenda huko na amerudi. Haleluya. Haleluya. Ametingizwa tu kidogo kama huyo wa Mtito. Ametingizwa, amekimbia. Amekimbia, ameenda, amepotea. Weka imani yako kwa Mungu. Kama unamwamini Yesu Kristo, weka imani yako kwake. Weka imani yako kwake. Haleluya. Weka na ukae hapo. Usingizwe na mambo ya hapa ulimwenguni, wala usiogope. Wewe ni uko ulimwenguni lakini si wa ulimwengu. Uko hapa lakini si wa ulimwengu. Haleluya. Uko hapa lakini wewe si wa ulimwengu. Mungu wetu ako na uwezo wa kukutoa katika hali yoyote ambayo unaweza kupitia katika maisha yako. Ako na hiyo uwezo. Ako na hiyo uwezo. Na ni kupitia, so long as you are alive, you are moving to another stage. You are moving to another stage. Maandiko inatoa sure ya kwamba kuna season zinakuja katika maisha yetu, na mwenye kucontrol hizo seasons zote ni Mungu mwenyewe. Ukisoma Ecclesiastes chapter 3. Haleluya. Kuna season za maisha, kuna season za hali ya anga. Utapitia yule ambaye alikuwa juu ya wezi, yeye mwenyewe siku moja Mungu anamwezesha, anamuinua mahali. Huwa ninakumbuka mtu alitusaidia kule Mombasa tukifanya fundraising ya mtoto wetu, na alikuwa ni mtoto mjui, hatukuwa tunamjua kabisa, na akaitwa na akaletwa na one of the committee members, akaitwa guest of honor. Guest, akaitwa guest, one of the guests. Na huyo ndio alikuwa pesa nyingi, na hiyo pesa nyingi unajua alikuwa ni ngapi? 5K. Wakati huo zilikuwa kama 100K. Haleluya.
Akatoa 5K. Kasikia kweli tumekuwa boosted kabisa. Tukafanya fundraising, tukafanya fundraising, tukafanya fundraising, hazikutosha, hazikutosha, hazikutosha. Na unafanya fundraising na zikosa kutosha, sasa ujue utazifanya nini? Huwezi kurudishia watu na ujue utafanya nini, what next? Manake ulifanya na haikutosha. Ulifanya na haikutosha. Na that was my last fundraising. Kusema sitawahi fanya nyingine. Haleluya. Haleluya, kule kutakosekana kukae. Kukae. Hata hapa kanisani mnajua hatuko kwa hiyo sana. In fact wengi wenu ambao wako hapa hawajawaiona hii kanisa ikifanya fundraising. Haleluya. Nilijaribu kupanga moja na Fred hapa, silikuwa na last year ama last year one. Hatukuweza kwa sababu kama haiko moyoni haitafanyika. Si ni sawa? Hatuko pamoja. Na huyo ndugu alitusaidia hivyo, akawa alikuwa amepeleka msichana wake niece ama ni nephew, amempeleka ng'ambo, ameenda kusoma na akaenda akafanya kazi ya hii za nasi ambao wakienda huko wanafanya, na akanasi mzungu mmoja alikuwa ni mzee katika hizo mahospitali, na yule mzungu kumbe alikuwa hana relatives, na vile alihudumiwa na huyo msichana, akaja akija kukufa, kumbe ameachia yule msichana ile mali yake yote, yaani amemwachia estate yake yote katika wili yake, kitu ambacho msichana hakujua, na alikuwa ni msichana ambaye hana uwezo mwingi. Sasa akafanya nini? Akageukia yule mjomba wake aliyetusaidia, akamuita, kwa sababu alikuwa ni mtu anajua accounts, aende kusimamia hiyo estate yake. Na tukaona ya kwamba kweli njia za Mungu ni nyingi. Huyo alitusaidia akiwa hana uwezo, akang'ang'ana akasaidia watu ambao hawajui, lakini kumbe Mungu alikuwa amemwandalia mambo makubwa ya kwenda kukaa ng'ambo na kusimamia ma millions of dollars huko ng'ambo na kuwa in charge ya hizo mamillions. Nataka kusema nini? Wewe huwezi jua wakati ambapo unahangaika, uko na mchungaji ambaye anasema niko na mipango mizuri juu ya maisha yako. Niko na mipango mizuri. Yaani mipango iko, si kwamba haiko, mipango ya Mungu iko juu ya maisha yako. Lini atatimiza ya mwenyewe ndiye anajua, lakini uelewe mipango iko. Anasema I have good plans for you. Hallelujah. To give you a hope and a future. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hivyo ustahili kufadhaika. Anasema katika hiyo Mathayo 6 ya kwamba tusifadhaike, tusifadhaike na lolote hapa ulimwenguni, lakini tutafute ufalme wa Mungu kwanza. Matthew chapter 6:33. Yale mengine yote yataongezewa. Yaani uelewe tu ya kwamba uko na mchungaji, ukae ndani ya zizi lake. Hiyo ndio kutafuta ufalme wa Mungu. Usitoke nje, usiende kwa wao wanaoahidi vitu, usiende huko. Kaa ndani, kaa ndani, kaa ndani. Mchungaji uko naye, kaa ndani na hiyo zizi, kaa ndani na hao kondoo wengine. Tulia hapo, tulia hapo. Na Mungu ambaye ameahidi kwamba ako na mipango mizuri juu ya maisha yako, utayaona, utaiona ikitimia katika ulimwengu wa walio hai, ulimwengu ambao tunaishi, sio kule mbinguni. Haleluya, sio kule mbinguni. Wewe jaza imani, mimi nakaa kwa imani. Maandiko inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kaa ndani ya imani, kaa tu ukimtumainia Mungu, kaa tu ukijua mambo yatakuja, hata yakija usitingizike. Kaa na imani yako, jua tu kuna mahali around the corner, around the corner nitamwona Bwana. Always and the always corners. Around the corner nitamwona Bwana. Around the corner. Ukikosa kumuona kwa kona hii, unakuja kwa, unajua tu around the corner hii utamuona Bwana. Haleluya. Walk in it. Kimbia na hiyo. Haleluya. Kila wakati kuwa na tarajio ya kumuona Bwana katika maisha yako. Amen. And don't give up. Don't give up. Don't give up on the Lord. Haleluya. Piga moyo wako kama Daudi. Piga moyo wako, piga moyo wako kama Daudi hapo Zaburi 27 mstari wa 14. Mbia moyo wako, tulia, ngoje Bwana. Tulia, ngoje Bwana. Tulia, wacha wasiwasi.
Acha kukimbia huku na huku, tulia, ngoje Bwana utamuona. Utamuona. Haleluya. Kuna watu walingoja sana, kila kona wanaangalia, na waliona kona nyingi, kona nyingi, hata zingine kona za ng'ombe, unaangalia ng'ombe upande ule mwingine. Alikuwa anaitwa Abraham na Sarai. Kila wakati wanaangalia kona, napiga kona, piga kona, napiga kona, wakiexpect kila wakati kumuona Bwana at the next corner. Akangojea miaka, akangojea miaka 90, 99, miaka 100 pata mtoto akiwa na matarajio. Wewe hata hujafika miaka 30 na unasema hai, kipindi changu kimevuta sana, nimechelewa, nitaolewa lini, nitazaliwa? Haleluya, haleluya. Na unaanza kwenda Pemba, naanza kwenda Pemba huko na kuvaa vitu ambavyo sio hivyo, na kujipakapaka mafuta ambayo sio yale. Haleluya. Na attraction na attract pepo ile ambayo imetoka tu kule, imetoka hiyo mafuta, uteseke zaidi. Si sawa? Tuliza moyo wako, mgoje Bwana. It's just around the corner. It's just around the corner. Si kwamba ako mbali, hapo hapo ulipo. Kaa chonjo, mngojee Bwana. Haleluya. Na utaona mema ya Bwana katika nchi ya walio hai. Amen. Haleluya. Sijui nimeongea na nani, lakini kama ni wewe ulikuwa unasema ah, Bwana nimeisha, nimeisha, nimeisha Bwana. Leo hujaisha. Yes, ni mtoto mdogo sana. Leo ni mdogo sana. Kama watu kama mimi wako na hiyo miaka bado nangojea kuona Bwana kwa njia nyingi. Nyingi, every corner naangalia. Bwana uko hapa. Naangalia, naangalia. Na anapatikana, si kwamba hapatikani. Wewe uko na miaka tu handful of years na unashikwa na pressure kwa sababu unasema ah, ole wangu Bwana ameniacha. Hajakuacha, hawezi kukuacha. Akikuacha utakuwa huna uhai. Haleluya, maana yeye ndiye mwenye uhai. Nataka nifike hapo, ninamishe vichwa nikaweze kuomba. Baba, ninakushukuru na kusema ni asante kwa ajili ya neno lako. Kila wakati unazungumza ukiwa na kusudi, ukiwa na sababu, na ulisema neno lako halitatoka bure. Mungu wetu na Baba yetu.